Jamani, hivi nani kwanza alimshauri MARIOO kuoa? Hivi mjue tangu MARIOO ameoa hatupati wasaa wa kulizwa, hatulizwi kama zamani. Sisi tulichokizoea kwa kutoka kwa MARIOO ni kwamba akiachia ngoma tunapata sasa muda wa kulia, aidha umeachwa hujaachwa, wewe unalia tu bila sababu, kwa sababu tunavutiwa kulia. Alikuwa na producer wake mmoja alikuwa anaitwa KAPIPO. Sio alimpeleka wapi huyu jamaa? Ulikuwa ukisikia ngoma ya MARIOO inaanza Kapipa.
Hata kama penzi maji masafi, niacheni naye nawa.
Sasa hivi kutoka alo kaniba. Jamani, tunataka MARIOO arudi kule kwa KAPIPO. Tumemiss kulia, tumefurahi vya kutosha, ni muda wa kulia. Ana ndoa sasa hivi, anapambana pata zake mtoto, inshallah jambo jema. Ila mimi masuala ya kupata mtoto sasa hivi masuala ya kupata mtoto sasa hivi. Hivi unajua ni betting hiyo. Yaani ukiwa na mtoto tayari una beti. Wazazi wote nchini mna beti kwa sababu unakuwa na binadamu wenzako. Yaani unakuwa na binadamu wenzako unaishi nalo ndani. Likianza kulia inabidi wewe ndio uanze kubeti. Lina njaa? Linaumwa. Halikutaki au linakutaka? Yaani wewe hujui, inabidi ubeti. Mambo gani hayo? Siwezi mimi. At least ni enjoy, ni chill vitu kama hivi nimejipata nini? Ma vitu fulani ni usiku sasa hivi nimevaa hivi. Pembeni na vitu fulani hivi, yani madini, ngoja niwaonyeshe. Oya, pembeni na madini fulani hivi. Unaona madini haya? Hii ni quality tea. Inaitwa Quality Tea. Haya ni majani ya chai yanapatikana nchi nzima sasa hivi. Tembea sehemu yote unapata. Kuna majani yenye ladha tangawizi, kuna majani ya quality tea ambayo yenyewe yanakoza sana, na kuna majani ya quality tea ambayo hayakozi sana. Unaelewa nini maana kukoza? Ila viruga. Kukoza, kama mnaelewa maana kukoza, muelewe mnachojua. Kuna majani yanakoza, kuna majani hayakozi sana. Alafu kuna majani yenye ladha tangawizi. Bana, hii ni bidhaa mpya kabisa imeingia mjini. Ni mazuri sana kwa kutumia kwenye chai. Wewe unachukua tu maji, kuna tea bags hii hapa, kuna ya majani ya kuchota kwenye majani unaweka unachemshia pamoja, lakini tea bags yenyewe unachemsha maji then unachukua ile tea bags you put in the side, you put inside the water. Do you know what I mean? Kwa hiyo baada ya hapo unakoroga na kunywa chai yako. Tumia quality tea uamkapo, ulalapo. Kwanza chai inaga muda wa kunywa bado. Ukiwa na muda wa kunywa chai huo ni umaskini. Chai unakunywa muda wowote.